Cha Mapinduzi, kina mama moto moto, nauona moto wenu hakika hamtapoa. Nimeona moto wenu kina mama hampoi, huu ni mfano Michelle katuonyesha. Kina mama mnaweza, kongole na wapatia. Asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku muhimu, Michelle kametuleta, tumekutana pamoja, shukurani kuzitoa kwa Mungu alotuumba, afya akatupatia, na moyo wenye upendo Michelle kampatia. Hongera ndugu shemeji, kipenzi twakutambua, umempa utulivu dada, tumemchagua. Ametuliza akili, kapanga mipango sawa, na ushindi alopata, kongole kwako shemeji. Wewe ni mtu muhimu, familia twakujua, tunakupongeza sana Lulu, tulikuachia hiki kichwa cha dhahabu, Arusha twajiringia. Kina mama moto moto wanamjua vilivyo. Michelle wewe ni lulu, tunu lobarikiwa, unao moyo wa nyama uliojaa huruma, uzuri upole wako mpaka roho vile vile. Mungu akupe maisha uzidi kutumikia. Ahadi ulozitoa kwa hawa kina mama wala zisiwe porojo, nenda kazitekeleze. 30 sio mbali, hukumu ataitoa, na hukumu ya ndio udiwani uwe tena. Una kazi kubwa sana, kata twakutegemea, wewe ndiye letu wa haki, tunakutambua. Mungu amekubariki na wewe utubariki, nenda katutumikie, tuione kesho yetu. Amani ya nchi yetu yaanza na mwanamke. Mwanamke thabiti ndiyo faida ya nyumba. Kupendeza kina baba, hiyo ni sifa ya mke. Jipigieni makofi kina mama, oya oya.
Kumtunza inaruhusiwa kama hivi, usionyeshe, inawezekana ni jero. Tuendelee.
Mnafanya jambo jema kuzilea familia, kasemeni na wana nyumbani mnapotoka, waambieni neno moja, amani kwanza idumu. Amani ya nchi yetu yaanza ndani ya nyumba. Amani ya nchi yetu inaanzia nyumbani. Mama sema na wanao, wazazi tushikamane. Tukisema na watoto amani itasimama. Tukiachia mitandao nchi itaharibika. Semeni na watoto waokoeni taifa. Amani ya nchi yetu ipo mikononi mwetu. Hatuna pale pa kwenda, nyumbani kwetu ni hapa. Tupalindeni nyumbani, amani yetu ni tunu. Mmefanya jambo jema, kazi kubwa mmefanya kuitunza nchi yetu, na leo tumesimama. Yaliyopita si ndwele, na tugangeni yajayo. Michelle tunakupenda, amani yetu ni wewe. Pigeni vigelegele na tunu iwashukie, Kibuzo wa Kibuzo, asanteni kwa kunisikiliza.